Watoto ambao wanasema wanakataa kula, lakini hao wazazi ukiwadodosa wanakuambia akienda kwa jirani anakula. Huwa hapa nyumbani anakataa kweli, lakini siku akienda kwa jirani labda kucheza, unakuta yule mtoto anafanya nini? Anakula. Sababu kubwa ambayo ni tunaona watoto wanakataa kula, kwanza inabidi wewe mwenyewe uwe na muda wa kutosha kwa ajili ya kumlisha. Ukisema labda nitatumia dakika 10 kumlisha mtoto amalize, ile dakika 10 zile mtoto mwenyewe anaweza akafanya nini? Akakataa zile, ukaona umeshakata tamaa kuwa sasa hivi kakataa kula, kwa hiyo ukajua huyu mtoto hataki fanya nini, hataki kula. Lakini kuna wengine unakuta mtoto anakataa kula kwa sababu chombo kile kile, chakula kile kile, labda kila siku asubuhi ni uji, sijui uji una maziwa, una nini. Kwa hiyo unakuta ile ladha alishaizoea kiasi kwamba akiona tu anakuwa hataki. Kwa hiyo akienda kwa jirani ambapo mapishi ni tofauti, unashangaa mtoto anakula kwa kiwango nini? Kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo pale kinachotakiwa, jaribu kumbadilishia mtoto aina ya mapishi na aina ya vyakula. Mtoto akibadilishiwa aina ya mapishi, aina ya vyakula, aina ya vyombo, unakuta yule mtoto anahamasika kufanya nini? Anahamasika kula. Kwa hiyo mtoto inabidi utenge muda wa kutosha kwa ajili ya kumlisha. Mwimbie, cheza naye, fanya hiki. Lakini kitu kingine unakuta mtu muda wa kumlisha mtoto, labda unapanga kumlisha mtoto, wakati huo huo kuna wenzake wanacheza. Kwa hiyo mtoto akili yote inakuwa imehamia kule kwenye nini? Kwenye kucheza. Unakuta hata pale huwezi kumlisha kwa muda vizuri zaidi.